Tata hayo mavi tunakula.
Na uwai.
Afu dogo siku moja ndakuja nimkande ndo aelewe. Afu unajua nini sister? Yaani mpaka hivi nimekaa kichwa changu haiko sawa kwa sababu leo baba yenu kaja. Oya katimba hapa asubuhi tu. Nyie mmetoka pale yeye katimba. Oh, ongea na ndugu zako mnisamehe sijui na nini. Nikamwambia mzee ondoka. Yaani nimemtimua, yani kataka nimpasue. Akaniambia, "Oh, wewe mtoto una laana." Nikamwambia si laana, nishakupa wewe.
Acha masiara.
Eh, tena nimemkazia sister. Ho ho, nikamwambia mzee endelea kukaa hapa nitakupasua.
Mzee mbona kama mwanga hivi?
Ya mwanga sio mwanga kidogo, mchawi yule mzee.
Cheza naye. Maana anachef chef chef kabisa.
Sawa sister, lakini tena sister hapo huu ugali mdogo.
Hamjawahi kuniacha salama kabisa. Yaani mtavurugana, mwisho wa siku tu mtakuja.
Kweli kweli sister, huo ugali huo mdogo.
Madudu unayokula eh? Ndio kuchanganya. Kisha kutindinganya huko akili unaona ugali mdogo. Kama unamaliza.
Hamna hapo hapo, Rabbit mwenyewe unamjua anapokula. He, mdogo wako anakuja hapa, si tutaona.
Haya, mimi tayari na njia kwa ajili yenu.
Wewe tena naga baya sister.
Ah, mama oh.
Naona. Kumbe umerudi hapo hata uniambie.
Nikwambie ili iweje?
Mbona umebadilika ghafla tu?
Sikia nikwambie wewe. Mimi sio Naomi yule wa zamani. Mimi ni Naomi mwingine kabisa. Sababu mapenzi mimi na wewe yalishaisha toka ile siku uliyosema tuachane. Sasa sijui umefuata nini hapa.
Wow. Kwa hiyo sasa hivi una mpenzi mpya.
Yaani usipoteze tu muda wako. Kwa ni bora ungeondoka mapema kabla mpenzi wangu hajakukuta. Kwa sababu mimi kwa sasa hivi na mtu mwingine tofauti kabisa.
Nasemaje? Yaani wewe huwezi badilika. Huwezi pata mpenzi mpya kamwe. Mpenzi wako ni mmoja tu, ni Rabbit. Atakuwa Rabbit. Sasa nakwambiaje mimi siondoki. Alafu hiyo fala aje. Naona. Yaani huyo mtu kama anakuja aje anikute hapa.
Wewe una kichaa?
Nimesema mimi siondoki. Yaani kama ulikuwa hujui mimi chizi taila zezeta Naomi. Kama hujui mimi nishatoroka Milembe, sasa nasemaje? Kama ulikuwa hujui mapenzi, sasa nitakufundisha mimi siondoki, hapo huyo bwege huyo fala aje hapa.
Oh. Nasikia nikwambie. Yaani hicho kibao nilichokupiga ni kwa ajili ya kumtukana mume wangu. Unamhitaji wewe? Wewe ni wa kumuita mume wangu fala hivi unavyojiona wewe na yeye mnaendana? Yaani humfikii hata robo yake. Nisikilize nikwambie, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sijui unanielewa?
YAI Visa. Ona binti lompenda mimi, hata baba yangu naye kavutiwa. Sonona na kaka yangu mimi, kafolavu na changanyikiwa. Naiona vita ise, naona magomvi kibao. Bora nikae kando kinyonge niache chao, nipata shika ise, staki kosana na wao. Pale mpweka chambo ameleta ndoano zao. O mama oh.
Unajua ile dasha. Da hapa njaa inaniuma kinoma.
Alafu mdogo wako hizi aleta sarau. Ila sasa leo akija, oa lazima ni mbonde.
Utamfanya nini?
Hizi dharau sister analeta.
Niambieni kabisa kama nataka kuwa mabondia.
Ndio hivyo, lakini oya mimi leo akija hapa kutakuwa kueleweki unajua. Mtu tumemwagiza toka usiku mpaka saa hizi zi.
Na ndugu zangu sasa nitafanyaje? Nitawauza? Nitamuuzia nani?
Hapo gari tu hapa hapa. Kaone sasa kavyojiulisha kinyonge, kanatia huruma hapa, sijui kamemwagiwa maji.
Wewe ulikotoka kwema?
Mbaya.
Ubaya wake.
Majanga tu yani, majanga majanga.
Umeona sasa? Majanga majanga, yani ueleweki. Tumekutuma jana akalete mboga ndugu yetu, umeenda mazima. Umerudi asubuhi hii tunakuuliza oh, majanga majanga sijui mbaya. Tukuelewe vipi?
Yaani bro, unahisi mimi nilipotoka nimekula huko?
Pia huyu.
Mimi na majanga yangu jamani. Yaani hapa mshukuru tu nimerudi mzima. Dada. Na yuko kama blue hapa au?
Sipo kama yoyote, nipo kama mimi. Kilichokufanya ulale nje, utulale na sisi na njaa kitu gani?
Ndio maana naambia majanga, hapo shukruni mimi nimerudi mzima. Je, mngeambiwa mkokote maiti huko?
Angalau tungeokota maiti tungejua ni nini kimekukuta. Maana tuambia majanga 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 majanga. Hafu yaelezee unamaanisha gani?
Oya, mwambie mdogo wako aongee. Oya wewe.
Mimi
Mamboi. Mwelekeze mdogo wako aelekeze. Oya sisteri, unajua ndamzingua huyo. Tunapata kichwani unajua.
nimetoka hapa jana ile sister sikufichi. Mimi nilimfuata Naomi. Naomi mwenyewe kanivuruga. And then mimi wakati narudi ile hela mimi nimekabwa ikachukuliwa. Hapa ndo nimepulizwa na upepo asubuhi, nimepata fahamu ndo narudi. Cha kushukuru nyinyi, shukuruni familia imerudi.
Wewe umekaa chini. Wewe. Jibu ishalipata.
Mimi ndio.
Kwa Naomi. Ukamwachia hela yetu ukamuonga. Ukarudi hata suspender hujafunga, shati vulumai, soksi moja imepanda nyingine imeshuka. Wewe huyo. Eti nimekabwa. Wewe wakukabwa. Asiyekujua hela beti nani? Asiyekujua nani? Huyu ulema anajulikana kila mtu, wakukabe wewe. Na ununda wako wote utuonyeshe mradi wa kukabe wewe. Ah, niachie masiala wewe.
Au paka ningerudi shingo kule mwili kule mkaniokote ndo mngeamini kwamba huyu mtu katendewa mabaya.
Bora ungekuja maiti. Ningeelewa. Wewe umeondoka hapa. Tena akili zako zilivyo mbovu, ukasema kabisa naenda kuwaletea mavi mtayara, si ndio? Niambie hela umepeleka wapi? Na kama umepeleka kwa Naomi, tafadhali kanifuatie hela uniletee hapa. Uwezo kanilaza na njaa, alafu nirudi hapo niambie eti hela nimekabwa. Unakabwaje? Wakati unakabwa ulikuwa wapi? Aya, baada ya kuamka baba, yaani wewe umezimia, umeanguka sijui ndio ukaamka wakakuachia kile kitu chako. Wakachukua 2000 tu. Au ni hawajielewi. Wameshinda kuondoka na shati. Hizo socks. Hiyo suspender. Ukarudi umeifunga vibaya. Wewe usinitanie wewe. Mavi uliotuletea asubuhi sasa ndo haya, si ndio?
Hata mimi niko ndani.
Yaani ukisubutu kuingia mbona hujajibu majibu yangu, nitakuvuruga. Nitakuvuruga haswa.
Tuvurugane tu sawa.
Hivi tu analala bibi.
Umeona hizo dharau sasa sisteri. Wewe kwambia aliacha ni mbonde.
Mbonde gisa 2000.
Yaani issue sio 2000 sister. Yaani issue kulala njaa hapa.
Sawa, tumelala njaa kwa sababu ya 2000. Kwa hiyo kimbonda huyo tukampeleka hospitali tutatoa 2000.
Sema poa sister. Hasa kwanza koja, huyo Naomi ndio nani?
Atakwambia.
Ila sema hapo kwa Naomi hapo, kama kwa Naomi achaonge. Fresh tu.
Kwa sababu hapo sasa dogo anaonyesha kajanjaruka. So unajua wale. Sasa unajua nini sisi? Ngoja niingie mazingira hapo nikachekeche kama vipi tule. Kwa sababu hata yeye hapo hivyo unaweza ushangaa tu dakika oh sister njaa inauma.
Hali leo.
Hamna, yani kama ndio kwa Naomi tu acha haya. Ataanza kusumbua tena.
Nani amsumbue? Yaani hapa leo hali.
Vipi wewe?
Safi.
Wapi tena huko?
Natoka kwa rafiki yangu.
Nani?
Mami.
Sema zingatia mazingira, unajua mchizi hapendi hizo harakati.
Najua kama hapendi.
Sasa kama unalijua mbona unafanya hivyo?
Yuko wapi?
Yeye iko mazingira yake.
Basi sawa.
Mimi nimekuja kwako, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Ukweli nimekosa na natambua kuwa nimekosea. Mimi kuna kosa kubwa sana nimelifanya.
Lipi?
Nimeuza nyumba, watoto wamekaa wanahangaika huku na kule. Lakini hili swala nikisema naendelea kuwafuata jamaa, ndugu na majirani, kuanza kuwaelezea wanisaidie kuniombea sijui msamaha kwa wanangu, na kuwa nazidi kujivua nguo najidhalilisha. Nikasema bora niende kwa damu yangu ambao ni wewe. Kilichonileta hapa ni wewe kuendelea kunisaidia kuomba msamaha kwa wanangu, kuwa nimeelewa nimefanya makosa, nipo chini ya miguu yao, naomba wanisamehe. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa ninachohitaji kutoka kwako ni wewe kukaa nao, kuongeza nguvu au kupush katika maelewano mimi na yes.
Sasa hivi mimi dadako, kakaangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Tuko wawili tu, mimi na wewe.
Yeah.
Wewe ni baba kwangu, si ndio? Wewe ni mkubwa kwangu, na kuheshimu na kupenda, lakini ulichokifanya umenikera, afu umenikwaza kuliko chochote kile. Okay, sasa hivi unanifuata hapo kuja kuniomba ushauri kwamba nikae watu wako niwaombe, si wa kuheshimu, wa kusamehe, kufanya. Wakati nauza nyumba ulinifuata mimi? Ulinifuata?
Naomba msikilize.
Wakati unachukua maamuzi ya kuuza nyumba, kakaangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, ulinifuata?
Sasa nikwambie, naomba yaani tuwe tunasikilizana. Kama umeniambia mimi nikusikilize, naomba na mimi unisikilize.
Okay, fine, nakusikiliza.
Hii dunia kila mtu huwaga na maamuzi yake.
Yapi?
Kama maamuzi ya wewe, mimi siwezi nikakucontrol wewe. Mbona unakunywa pombe lakini mimi sikukatali unakunywa. Ni ndugu yangu kwa sababu hatoshei kichwa.
Ina madhara?
Ndiyo, pombe haina madhara. Lakini mimi hapa dadangu haujui na mimi pesa nimetafuta vipi. Huenda mimi nimetafuta kwa kupitia madui makamari. Kama pesa umetumia kwa kamari na umejenga nyumba kwa kamari, basi inaisha kikamari kamari. Nimeuza nyumba yangu mwenyewe, nimetafuta kwa jasho langu, haujui hela nimepata vipi. Mimi nilichofuata hapa sio masuala ya nyumba. Wewe nisaidie kuongea na wanangu tuelewane basi, full stop.
Kaka, wewe ni watoto wako. Umekosea kakaangu. Ila leo nafuata tena niongee watoto wako, watakuelewa vipi? Vipi watakuelewa? Nyumba ushauza, hela ushakula, kila kitu ushamaliza. Kweli kaka, mimi naongea nao nini? Ami siwezi. Siwezi.
Sasa
Kwa kipi? Hapana kakaangu, huna cha kujitetea. Kwa kipi?
Uze nyumba hapana kaka, hapana.
Mpaka naamua kuja hapa maana nimejua nimekosea kuuza nyumba, nimekosea. Sasa nifanyeje sasa? Nipige basi.
Siwezi
Mpumbavu mmoja wewe. Nipige sasa basi ulizike. Kama umekunywa pombe zako nitakuwasha kibao na mkono wangu ina chumvi. Utajilamba mwezi mzima wewe. Hata ujinga, mimi natoka kule mtu mzima na midevu yangu nakuja mpaka hapa, najua nakuja kuongea na mdogo wangu, alafu unataka kunipanda kichwani. Hata ujinga. Wewe unajua mimi pesa nimetafuta vipi? Unajua nyumba nimeiuza. Labda nimeseti ya mganga. Hata ujinga. Kama unataka kuongea na utanisaidia kuongea na wanangu, ongea nao. Kama hutaki basi. Wangapi wanakaa bila watoto? Imekuwa kiungo, labda kama hawa watoto nikiacha nao kimekuwa kiungo sasa sitaweza kutembea, yani ni mguu. Hata kama mguu kikatika nitatembelea magongo. Acha ujinga wewe.
Limevunjwa na masela watu mikono puani. Oh mama oh, YAI Visa, YAI Visa, jamani oh, YAI Visa, YAI Visa. Ona binti lompenda mimi, hata baba yangu naye kavutiwa. Sonona na kaka yangu mimi